Mkuu wa wilaya Muheza Zainabu Abdallah amewataka wazazi na walezi wilayani humo kushiriki kwa pamoja katika kuhakikisha wanatokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto, huku akiwaonya wale ambao watabainika kushiriki vitendo hivyo kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Mkuu huyo wa wilaya ametoa kauli hiyo wakati alipojumuika na wazee wa wilaya hiyo pamoja na vijana kwenye hafla ya chakula cha mchana kilichoandaliwa na mbunge wa zamani wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa taarifa binafsi nchini, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu ya Eid El Fitr.
Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwatakia wananchi wa wilaya Muheza na Watanzania kwa ujumla heri ya sikukuu ya Eid El Fitr. Leo nimepata heshima kubwa sana ya kualikwa na wazee wa Muheza wakiongozwa na mbunge mstaafu wa jimbo la Muheza Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu kujumuika pamoja na wazee na wananchi wa Muheza. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana sana, na imani yangu kwamba kwa pamoja tunaenda kuijenga Muheza mpya yenye maendeleo tele. Lakini pia tunatarajia siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 4 2024 kukimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Muheza. Kwa naomba nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wana Muheza waweze kujitokeza kwa wingi sana kuanzia kwenye eneo la mapokezi mpaka kwenye eneo la mkesha wa Mwenge pale Jitegemee. Nataka niwaahidi tumejipanga na inshallah panapo majaliwa tunataka kuongoza mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa na tuweke historia mpya hapa Muheza. Mimi baada ya kufika Muheza, kiu yangu nataka ukizungumzia Tanga uwe unaizungumzia Muheza. Hapa nimefika bado sijafanya ziara. Baada ya Mwenge wa Uhuru natarajia kufanya ziara kwenye kata zote 37, ambapo kupitia ziara hii sasa ndio nitatoa dira na mwelekeo wa wilaya yetu ya Muheza. Lakini katika mazungumzo yangu na wazee, zipo changamoto ambazo zimejitokeza, moja ikiwemo swala zima la ukatili wa kijinsia kwa watoto. Mimi naomba niwaahidi tumejipanga kuunda task force maalum ambayo itahusisha wadau wote wanaohusiana na kuwalinda watoto, ikiwemo mahakama, jeshi la polisi, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, mganga mkuu, lakini pia viongozi wetu wa dini, viongozi wa kisiasa na kiutendaji. Hii task force itakuwa inafanya tathmini ya matukio yote yanayotokea katika wilaya yetu ya Muheza na hatua zilizofikia, wapi tumekwama, wapi tuchukue hatua. Lakini nichukue fursa hii nikemee vikali vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa watoto wetu. Naomba sana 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 vijana wa kiume, hasa bodaboda ambao wanalalamikiwa sana kwenye masuala ya kuwarubuni watoto wa kike wanapoenda mashuleni. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba mtoe ushirikiano. Jukumu la malezi ni jukumu letu sote, wazazi, viongozi na jamii kwa ujumla. Ni lazima tuwalinde watoto kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa yoyote ambaye atashiriki kwenye kuonyesha ukatili na ikathibitika na vyombo vya dola, basi sheria itafuata mkondo wake. Wakati nafanya kazi Pangani haikuwahi kutokea mtu kuwekwa na kufungwa kifungo cha miaka 30. Lakini ilipoingia mimi na kazi tulioifanya na OCD wangu wakati ule, wapo watu ambao walifungwa kifungo cha miaka 30. Naomba sana vijana, naomba sana wazazi, tuwe mabalozi katika kulea watoto wetu. Yoyote atakayebainika kwa mujibu wa sheria atachukuliwa hatua kali. Na mimi kama mzazi na mlezi wa watoto hao sitakubali kuona iwe shuleni iwe majumbani, watu wanamalizana kiholela na kwa kinyemela kuweza kuweka haya mambo sawa tofauti na sheria. Yoyote atakayebainika kukwepesha ushahidi kwa kumtorosha mtoto au kwa kumalizana kinyemela, basi wahusika nao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wazee hawa siku ya leo wameniambia changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya maji katika jimbo letu la Muheza. Mimi naomba niwaahidi kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, naenda kushirikiana na wenzetu wa Tanga UWASA na RUWASA kumaliza changamoto za maji hapa Muheza. Mimi nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa kutuletea mradi wa zaidi ya bilioni 170 wa kutoa maji Mto Pangani na kupeleka wilaya ya Korogwe, Handeni, Muheza na Pangani. Sisi hapa Muheza peke yake tumepokea bilioni 40 kwenye huu mradi wa maji na wakandarasi wako site. Kikubwa ni kutoa msukumo kuhakikisha huu mradi unakamilika kwa wakati ili uweze kutoa huduma ya uhakika ya maji kwa wananchi wa Muheza.
Na hapa Balozi Adadi akatumia fursa hiyo katika kuwaomba wananchi wa Muheza kumpa ushirikiano wa kutosha mkuu huyo wa wilaya ili kuleta maendeleo.
Kata 37 ni nyingi, hawezi akajua mambo yote ya hapa. Kulikuwa na watu wengine walitaka kuja, nimewazuia kutoka Amani kule. Nikaambia hapana, DC atakuja huko huko. Kwa hiyo ukienda huko Amani, ukifika basi utakutana nao. Ni ndugu zetu, ni ndugu zangu na tuko pamoja. Swala la Mwenge jamani, muunge mkono DC. Ulipopita Mwenge kipindi kilichopita, ukihesabu kutoka chini ni kuna wilaya moja chini, alafu ndio Muheza wa pili kutoka mwisho. Ni aibu gani? Na hapa tulifikia standard, tulishakuwa wa kwanza hapa, tulifikia standard ya kwanza. Sasa chini, ina maana sasa hivi hapa, yani tukifanya mchezo ni tu ndio tunafunga mkia. Itakuwa aibu gani hiyo?
Awali wakati wa ibada ya swala ya Idi ambayo imeswaliwa kwenye msikiti mkuu wa Muheza, katibu tawala wa wilaya hiyo Mohamed Mfaki akawataka wananchi kudumisha amani, lakini pia kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani.
Niombe sana ndugu zangu Waislamu, mjitokeze kwanza kugombea, kwa sababu hamkatazwi, kwa sababu ni haki yenu ya kikatiba, kuanzia ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji na mitaa. Jitokezeni mgombee, lakini pia jitokezeni kuwachagua wale ambao wanajitokeza kugombea. Lakini kubwa zaidi, nchi yetu ni nchi ya amani. Uligombea ukakosa, lakini utulivu ndio jambo kubwa. Tunahusiwa Watanzania, kitu ambacho kinatofautisha Tanzania na Kenya sasa hivi, Tanzania na Rwanda na nchi zingine, ni utulivu ambao tunao Watanzania.
Mariam Shedafa, Azam News.